Taarifa zaidi zimeendelea kuibuka kuhusiana na mauaji ya mfanyabiashara Mary Wambui Kamangara anayeaminika kuuawa nyumbani kwa mpenzi wa mumewe katika eneo la Four Ways katika barabara ya Kiambu. Hii ni kufuatia kuhojiwa kwa mfanyakazi wa nyumbani wa mwanamke huyo aitwaye Judy Mungai aliyefichua kuwa mkubwa wake alimlazimisha kuosha damu iliyotapakaa baada ya kuondolewa kwa mwili wa Wambui nyumbani humo.
Uchunguzi wa mauaji ya Mary Wambui Kamangara anayeaminika kuuawa baada ya kugongwa mara 9 kichwani na kifaa butu unaonekana kumnyoshea kidole tena Judy Mungai, hawara wa mumewe marehemu Joseph Kori. Uchunguzi huo ulioko sasa mikononi mwa wapelelezi wa mauaji katika makao makuu ya DCI huenda ukamtumia kijakazi wa Mungai kama shahidi. Duru za kuaminika zikiarifu runinga ya Citizen kuwa kijakazi huyu alieleza maafisa wa polisi kuwa alilazimishwa kuosha damu iliyotapakaa nyumbani kwao katika eneo la Four Ways Junction kwenye barabara ya Kiambu baada ya mwili wa Wambui kuondolewa nyumbani humo. Hata hivyo, katika taarifa yake anadai kuwa mumeo wa Wambui Joseph Kori hakuwepo katika eneo la mkasa usiku huo. Taarifa inayokinzana na ile ya Judy Mungai inayodai kuwa Kori ndiye muuaji na alitumia ubavu wa bunduki yake kumpiga kichwani Wambui kisha kumlipa anyamaze. Taarifa ya kijakazi huyu ikijiri baada ya ile ya Michael Mathenge, dereva wa teksi anayedaiwa kusafirisha mwili wa Wambui hadi katika kidimbwi ulipopatikana. Mathenge anadai kuwa Mungai alimlazimisha kumsaidia kuficha ithibati za mauaji hayo, la sivyo amsingizie kuwa yeye ndiye muuaji. Sasa Mathenge anaomba kuwa shahidi baada ya kuwaonyesha maafisa wa polisi kichaka ambapo walificha shuka zilizotumika kufunga mwili wa mwenda zake kabla ya kutupwa kwenye kidimbwi. Huku watu kadhaa wakiripotiwa kurekodi taarifa na maafisa wa polisi, ni watatu pekee wakiwemo Joseph Kori, hawara wake Judy Mungai na dereva Michael Mathenge waliotiwa mbaroni. Watatu hao wanatarajiwa kufikishwa mahakamani Jumatano hii ambapo duru zinaarifu kuwa maafisa wa polisi watatoa ombi la kuwazuia kwa muda zaidi huku uchunguzi ukiendelea. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.